Ni dhahiri kifo hakina huruma. Familia ya mwenda zake ilishindwa kustahimili uchungu baada ya jamaa wao kuteketezwa kwa madai kwamba alimwingiza mwanafunzi wa darasa la tano eneo hilo kushiriki kwenye uchawi na ushirikina. Mwanafunzi huyo kutoka shule moja ya msingi eneo hilo alipatikana na wanakijiji hicho usiku wa Jumamosi akifanya uchawi huku akikimbia kimbia kwenye boma la jirani yao akiwa uchi wa mnyama. Baada ya kuhojiwa, mwanafunzi huyo alidai kwamba aliingizwa kwenye uchawi na mwanamke huyo.
Hata tukafuata tukakuta hiyo mtoto ni kama kichwa yake sio mzuri sana, tukawacha hiyo mambo. Sasa raundi ya pili juzi, sijui ilikuwa Jumamosi hivi, hiyo mtoto alipatikana kwa hiyo manyumba yao ya pande hiyo mahali wanakaa kwa jirani yake. Sasa vile alipatikana usiku, wakakimbiza akapotea. Vile alipotea, sasa hiyo mambo tukaenda kufuatilia, hatuoni, hiyo mambo ikaishia hapo.
Sasa kusema ukweli, hawakufanya vizuri kwa sababu hawakukuta huyu mama na uchawi. Sasa yenyewe hata hii ni kitu ambao hata kimetu.
Afisa mkuu wa eneo hilo David Mburukwa alisema walipata ujumbe kupitia chifu eneo hilo wakati mama huyo alikuwa ashateketezwa hadi kufa.
Though they were alleging that the deceased was practicing witchcraft, they are not supposed to take the law into their hands. They are supposed to report to the police.
Kwa muda sasa, eneo la Bonchari limekuwa likikisiwa kuwa eneo ambalo uchawi umetia fora, huku washukiwa wa uchawi wakiuliwa na magenge. Winnie Atieno, QTV.